السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله لا أبغي به بدلا، حمدا يبلغ من رضوانه الأمل، ثم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء. أما بعد، baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu na vile vile baada ya kumsalia kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuiona siku hii ya leo, siku ya Jumatatu ambayo ni sawasawa na Ramadhani ya 20. Kuanzia kesho tutakuwa twaianza safari ya mwisho ya kuumaliza huu mwezi wa Ramadhani. Lakini vile vile jana siku ya Jumapili, kwa dharura ambazo hazikuweza kuepukika, hatukuweza kuendelea na darsa yetu kama tunavyoendelea kila siku ya al-imanu bil ghaib. Lakini tumshukuru Bwana Mola kwamba leo twaendelea na mwenendo wetu wa Ramadhani kama kawaida yetu. Lakini leo katika darasa yetu ya al-imanu bil ghaib tutaweka pause kidogo, tushike kitu chengine ambacho ni cha leo peke yake, na kwa sababu wakati wake hicho kitu umefika, kisha pale ambapo tulikuwa tuendelea, ambapo leo ilikuwa tuzungumzie habari ya Yajuj na Majuj, pale ambapo tulikuwa tuendelee, tutapaendelea kesho insha Allah. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametia katika maumbile ya mwanadamu kitu kinachoitwa kushindana. Kupenda kushindana ama kupenda ushindani ni miongoni mwa maumbile ya mwanadamu. Mwanadamu akimwona mwenzake amenunua, ikiwa kitu kile ana uwezo wa kukinunua au hata kununua zaidi ya kile, atanunua naye chake. Akimwona mwenzake amemiliki, ikiwa kile kitu anao uwezo wa kukimiliki au hata zaidi, atafanya bidii na yeye pia apate kunini? Kumiliki kitu chake. Kiasi cha kwamba mtu akitembea barabarani akiona waliojenga magorofa, akaona wenye magari mazuri mazuri, hujiambia moyoni, hata kama wewe hakukwambia, hujiambia na mimi iko siku nitafanya kama hivi. Ndio kule kushindana, ni kwamba uwezo tu hana, lakini angelikuwa nao na yeye pia angelifanya. Na hata ukiyatembea haya mabaraza na hizi maskani, ukienda maskani usione kundi kubwa la watu limeketi pale, wewe ukaona kwatajwa aya na hadithi. Hakuna aya na hadithi.
Hadithi ni mashindano, huwa ni kushindana tu, ndio lile baraza huwa lafana, ndio ile baraza huwa yachangamsha. Kuletwe habari za mpira, huyu awe zile habari yuwazijua zaidi kumliko huyu, watu washindane. Mara kutajwe habari za pesa, huyu adai yeye ni mjuzi zaidi kwa mambo hayo kuliko huyu, waingie kwenye ujenzi. Kwa hiyo kuanzia ile muda walioketi mpaka watakaondoka, asilimia kubwa ya mazungumzo yao yalikuwa yamelemea upande wa kushindana. Kushindana ni maumbile katika maumbile ya mwanadamu, na ndio maana katika Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo la kushindana amelitaja sehemu kadha wa kadha. Sisi tutataja sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, Mwenyezi Mungu amesema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna. Sehemu ya pili, Mwenyezi Mungu akatuambia sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa janna. Na sehemu ya tatu, Mwenyezi Mungu akatuambia wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisuna. Tutachukua hii sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, Mwenyezi Mungu asema nendeni haraka ila maghfiratin min rabbikum wa janna, kuendea haraka msamaha wa Mwenyezi Mungu na pepo. Usikubali mwendo anaokwenda nao mwenzako wa kuendea msamaha na pepo uwe ni mwendo wa haraka zaidi kuliko mwendo wako wewe. Wewe mwendo wako uongeze uwe wa haraka kumshinda yeye. Sehemu ya pili, Mwenyezi Mungu ametuambia shindaneni. Sabiqu. Sabiqu maana yake ni musabaka, ndio sabaka yusabiqu, sabiqu, shindaneni. Shindaneni ila maghfiratin min rabbikum wa janna, shindaneni kupata msamaha wa Mungu, msishindanie mengine. Shindaneni katika kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu. Ukimwona mwenzako yuko spidi katika kuitafuta janna, shindana naye. Mwenyezi Mungu asema usikubali, usiseme ah, wale wamejaliwa. Pana, shindana naye huku ukitumainia kwamba nitamshinda katika kuipata pepo na msamaha wa Mwenyezi Mungu. Na ile sehemu ya mwisho ya tatu, Mwenyezi Mungu ametuambia wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisuna, katika mambo ya kheri wenye kushindana na washindane. Ikiwa watu wataka kushindana, basi kushindana kwao washindane katika mambo ya kheri. Tumezitanguliza aya hizi ili tupate kuona taswira kwamba jambo la mashindano Qur'ani limelitaja, lakini halikulitaja kushindania mambo ya dunia, bali imelitaja kushindania kuupata msamaha wa Mwenyezi Mungu na kuipata janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shindana na mwenzako. Na hata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jambo la mashindano mtume alikilifanya. Mtume alikuwa akipanda farasi, kisha akimwita mke wake Aisha, na yeye pia akipanda farasi akimwambia tushindane. Atakayeshinda nani? Mtume ashindana na mkewe. Sayyiduna Abu Bakar na Sayyiduna Umar walikuwa wakishindana mambo kadha wa kadha. Sayyiduna Umar siku moja asema, mimi hakuna kitu ambacho tuliambiwa na mtume tufanye ila nilimuona Sayyiduna Abu Bakr alinishinda. Safari moja nikasema nitamuonyesha kwamba mimi nitamshinda yeye. Siku moja mtume akatangaza kila Mmoja atoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kile alichonacho. Sayyidina Umar asema, nikajiambia, ehe, ile siku ambayo nitashindana na yeye nimshinde leo. Akaenda nyumbani kwake, asema nikakusanya vyote vilivyoko mali zangu, nikapiga mapande mawili, nikaigawanya nusu, nusu nikaiacha, nusu nzima nikaibeba, nikaenda nikampelekea Mtume, huku nikiamini kwamba Sayyidina Bakar kama hilo leta mimi hawezi kuleta, leo nitamshinda. Anasema niko mbele ya Mtume, mara namuona Sayyidina Bakar ameangata, amebeba yuaje papa mpaka mbele ya Mtume, wa ameweka. Mimi nilipoweka, Mtume aliniuliza, Umar, zote hizi sasa nyumbani umebakisha nini? Asema nilimwambia Mtume, hata usiwe na wasiwasi, unachokiona hapa kama hichi hichi nimekiacha nyumbani. Alipokuja Sayyidina Bakar, Mtume akamwambia, zote hizi nyumbani umebakisha nini? Sayyidina Bakar alimwambia Mtume sallam, Rasulullah, mimi nyumbani sikuacha chochote, nimesomba kila kitu, lakini nyumbani nimembakisha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Yaani kule nyumbani najua Mwenyezi Mungu yuko, nusra iko, na mtume yuko, nusra iko. Kwa hiyo mimi sikubeba chochote. Sayyidina Umar asema nikajiambia, huyu mtu hashindiki, kila uking'ang'ana ushindane naye utamkuta amekutoka, na yote ni mambo ya kheri. Na ndio ukisoma katika tarikhi utapata visa vikitajatajwa kwamba Sayyiduna Abu Bakr ni Siddiqi, kulikuwa na mama ambaye alikuwa akienda kumsaidia, lakini kabla yake alikuwa Sayyidina Umar akienda. Kulikuwa na mama fulani mtu mzima, mama ambaye hana mtu, ni yeye tu. Sasa Sayyiduna Abi Bakr wakati wa khilafa yake alikuwa akienda kabla ya alfajiri, lakini kabla yake Umar alikuwa akienda yeye. Sayyidina Umar alikuwa akienda kumsaidia yule mama. Anaposwali alfajiri mwenyewe yuanza kutembea pole pole, aingie katika nyumba yule mama, kama ni kumsafishia, ni kumtengea tengea, aweke kila kitu sawa sawa, kisha atoke. Akaja tahamaki baada ya swala alfajiri, akienda yupata kila kitu kisha fanya. Siku ya kwanza, siku ya pili, huyu nani? Mbona mimi baada ya swala tu nimefika na kila kitu kiko chonjo? Asema nikajua huyu ambaye yuwafanya kabla ya swala, yaani yuarauka zaidi yangu. Nikataka kumjua nani, basi nikaketi kuchunguza. Asema fa idha huwa Abu Bakr as-Siddiq. Nikija nikichunguza, huyu anayekuja kabla yangu ni Sayyiduna Abu Bakr radhiallahu anhu. Alikuwa yuanitangulia katika lile jambo jema, yuanishinda katika lile jambo la kheri. Mimi naenda baada sala, yeye kabla ameroka saa ngapi? Na ukija msikitini alfajiri mwenyewe yuko pale akaswali, ukaona kama mbaye mulikuwa sawa sawa, kumbe wewe na yeye kamwe hamuko sawa sawa, amekushinda zamani. Bali imepokewa kwamba yuko nyanya pia mwingine ambaye alikuwa akimpelekea chakula, lakini akimsaidia, akizichukua zile tende akizipasua, akitoa zile tembe zake pia. Yani yule mtu mzima wakati yuala ile tembe pia isimsumbue, atafune tende tu ile nyama yake. Alipokwenda mbele za haki Saidina Abubakar, Saidina Umar akaamua mimi nitaendelea, akawa yuwapeleka zile tende, na ule nyanya kwa utu mzima hajui kwamba huyu siye yeye, aona kama ambaye huyu anaileta yule yule, kumbe mwingine. Lakini akaja akagundua kwamba tende za siku hizi zina tembe. Akamuuliza Saidina Umar siku hiyo, na hajui kwamba huyu si yule. Akamwambia, kwani wewe mwingine? Kwani yule aliyokuwa akileta nkufa? Kwa nini? Akamwambia, kwa sababu naona hizi tende siku hizi ndani mwake tembe iko, Na yule alikuwa tembe hakuna. Ndio nauliza, amekwenda mbele za haki? Yaani kwa namna ambavyo alikuwa akihakikisha kwamba yeye anachokifanya katika amali za kheri yakifanya kwa ile njia nzuri. Wewe ukiamua kushindana naye, basi utaambulia patupu. Utashindana naye, utashindana naye, ukija kutahamaki hivi amekushinda. Na katika mambo ya kheri ndio Mwenyezi Mungu atutaka tushindane. Na kwa kuwa jambo la mashindano liko katika maumbile na sisi twalipenda, ndio hata ukienda katika vitabu vya sheria, vitabu vya fiqh, utaona kuna mlango mzima babul musabaqa, wafundisha watu namna ya kushindana. Hakuna kushindana hivi hivi, lazima kuwe na mipangilio yake. Wenye kushindana ni wangapi? Je, kukiwekwa kitu iwe mwenye kuweka ni nani? Je, kuwe na hakimu, yani refari, ama asiweko? Kuwe vipi, kuwe vipi? Kila kitu kikaelezwa ili watu wakishindana, kwa kuwa lazima watu wapenda mashindano, basi washindane katika namna ambayo yamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isiwe katika namna ambayo haimridhishi Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa yeye akishindana katika kheri, na masahaba za Mtume walifuata mwenendo wa Mtume, walikuwa wao pia wakishindana, lakini katika mambo ya kheri. Na ndio ukienda sasa katika hadithi zinazozungumzia Ramadhani, utaikuta ile hadithi inayosema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama linapofika kumi la mwisho, ambapo kumi la mwisho tutalianza kuanzia magharibi ya leo. Yani leo tukiikanyaga salatul maghrib hatujafa, basi sisi tayari tumeshalianza kumi la mwisho. Usiku wa leo ni usiku wa 21, wahid wa 20 ni usiku wa leo. Mtume linapofika kumi la mwisho, hadithi zasema i'tazala ahlahu, Mtume alikuwa akiacha kushughulika nyumbani kwake, alikuwa akiacha kutoa muda nyumbani, muda mwingi yumpatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala linapoingia kumi la mwisho. Washadda mizarahu, na Mtume alikuwa akijifunga kikoi chake. Si kwamba yani akifungua kile kikoi akikifunga, hizi ni lugha za kujulisha kwamba alikuwa akijipinda katika kumi lote la mwisho. Wewe ukiwa umechelewa shule kule, alafu yule mwalimu amekusimamia akwambia pull up your socks, wewe ukaanza kusema yaniambia ni kae vizuri kwanza ni nitengeneze soksi zangu, utakuwa umekosea. Akwambia fanya haraka, wewe umechelewa, kuja kuja kuja. Wewe umefanya makosa, akakwambia yule kiongozi kwamba wewe utakutana na mwalimu, lakini akakwambia you will face the music. Wakasema nitakumbana na mziki. Hakuna mziki, ni kwamba utakumbana na ule mwalimu na zile adhabu zake. Mtume kana yashuddu mizara, alikuwa akijifunga kikoi chake, bimaana alikuwa akijipinda vizuri, akikaza mshipi, kwa sababu yani sasa naingia katika jambo zito lenyewe. Kwa hiyo kumi la mwisho Mtume alikuwa akijiandaa mashindano. Kama kuna yoyote anayeweza kufanya kama Mtume, na hakuna huyo, lakini kama mtu atadai na afanye, kama mtu atadai ana uwezo wa kushindana na bwana Mtume na asubutu aone kama ataweza. Hawezi, kwa sababu Mtume kumi la mwisho lote alikuwa akimpatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana katika jumla ya kumpatia kwake Mwenyezi Mungu, Mtume alikuwa akiketi itikafu msikitini kumi la mwisho la Ramadhani. Itikafu ni ibada maalumu, ni kitendo maalumu ambacho chafanywa na yoyote anayeingia msikitini. Mtu akaingia msikitini akatia nia ya itikafu. Ukitia nia ya itikafu ndani ya msikiti, basi wewe ujue kwamba ukilala, ukiwa macho, ukisoma, Ukivuta tasbihi, wewe andikwa thawabu katika hali yoyote utakayokuwa. Hapa hivi sasa sisi tuliopo tutatofautiana wakati wa kutoka kwetu. Kuna ambao tumekaa hapa, kilichotuweka ni darsa. Kwa hiyo tuandikiwa zile thawabu za kuketi katika nyumba ya Mwenyezi Mungu kusikiza maneno ya kheri, na kuna ambao iliyotuweka ni darsa na itikafu. Hawa tuna thawabu mara mbili. Hata kama mtu amekaa kando mwenyewe amejinyoosha, hata usingizi labda umemchukua, wale malaika wamwandikia tu kwa kule kutia nia ya itikafu. Yaani hakuna hasara itikafu. Wewe kila unapoingia msikitini tia nia ya itikafu. Basi hata ukiwa wafanya nini, umemwambia mwenzako, sasa ilikuwa nakwambia tukutane msikitini tujadili ile jambo. Mnapokutana kulijadili ukatia nia ya itikafu, basi mpaka mtakapomaliza wewe ule muda mloketi, wewe ulikuwa waandikiwa thawabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kumi la mwisho akiketi itikafu msikitini, hatoki ila kwa dharura, kwa sababu ukitoka itikafu imebatilika, ukirudi waanza mpya. Mtume hatoki ila kwa dharura, lakini ndani ya msikiti Mtume muda mwingi yuko ndani ya msikiti, hatoki katika kumi lote la mwisho la Ramadhani. Sasa kwa nini mashindano katika kumi la Ramadhani la mwisho? Kwa nini Mtume kumi la mwisho akitoa mapumziko nyumbani, akiutumia muda ule kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Kwa sababu moja tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametuteremshia sura nzima inayozungumzia Lailatul Qadr. Sura nzima, Suratul Qadri. Hii sura ilipokuwa ikiizungumzia hii Lailatul Qadri ilisema Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin, huu usiku huu wa Lailatul Qadri ni bora zaidi hata kuliko miezi 1000. Sio sawa sawa na miezi 1000. Ingekuwa sawa na miezi 1000 nyingi. Je, ikiwa ni zaidi kuliko, yani imezidi hata miezi 1000, itakuwa bora kiasi gani usiku huo? Wewe ni kupiga hesabu, wakapiga huu usiku 1000 ni sawa sawa kwa mwaka itakuwa sawa na miaka mingapi? Wakapata itakuwa sawa sawa na miaka 84, labda kuna miezi imezidi kidogo kama 8, lakini kuzidi sawa, kwa sababu si exactly 1000, ni khairun min, itazidi, ni zaidi ya 1000. Wewe utaishi miaka 84, utaishi miaka 84. Haya, umeishi, tufanye umeishi miaka mingapi? 84. Miaka 84 hiyo sharti kwanza tutoe kuanzia mwaka wa kwanza wewe ulipozaliwa mpaka kubaleghe kwako miaka 15. Tutakapotoa miaka 15 itakayobakia ambayo itakuwa ni miaka mingapi? 69. Hiyo 69 ndio ambayo tuangalie sasa umefanya matendo mema gani? Na matendo mema yenyewe ni yawe ulikuwa ukifanya bila kupumzika. Yaani wafanya matendo mema kila dakika, asubuhi, mchana, jioni, usiku, miaka 69. Utaweza? Hauwezi. Lau mtu ataishi miaka 84, tufanye hii 1 mpaka 15 ambayo tulikuwa tumeitoa tuingize. Tufanye kuanzia mtu atoke matumboni mwa mamake tu ya swali, afanye mambo mema. Hivi ni kweli ataweza mtu huyu bila kupumzika mpaka miaka 84? Jibu lake ni kwamba hatoweza. Kisha miaka kama hii ukiishi, ukifika wewe ni ile wa manuamirhu nunakisu fil khalqi, kila ukiishi sana warudi mtoto mdogo, hakuna raha tena. Kila ukipata umri mrefu warudi akili ya kitoto. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyosema. Ulianza umeinama, ukainuka mpaka ukanyoka, utarudi utainama, mwishowe utarudi utambae kwa ule utu uzima. Raha iko wapi hapo ya maisha? Wewe asubuhi ni utolewe juani wote jua uregeshwe, Anaingia ni mpaka uambiwe huyu ni fulani. Hakuna tena faida, yani ni uishi, umri ukifika utakwenda mbele za haki tu. Hakuna kwamba ati wewe hata ukipewa miaka mingapi, hakuna faida yoyote. Imekuja katika athar yatajwa katika Israiliyati kwamba Nabii Musa alayhi salam alijiliwa na Israeli, akamwambia Israeli, na wakati huo yaonekana, akamwambia umekuja zairan ama umekuja kuchukua qabidhan, umekuja kumtembelea tu ama kuchukua amana? Akamwambia bwana, kiukweli mimi nimekuja kuchukua amana. Yani Nabii Musa aende mbele za haki. Lile kofi ambalo Israeli aliliangukia lilimfanya akapoteza mahesabu, akaona ngoja nirejee kwanza nikaulize, vipi mambo haya, watu hawataki kufa. Akaulizwa Nabii Musa alayhi salam na Mwenyezi Mungu, Musa, kwani wewe unataka kuishi miaka mingapi? Hebu sema wewe, sema sisi tutakupa. Taja tu, mimi nataka miaka 1000. Khalas, tutakupa. Lakini tuambie wewe, tukishakupa halafu itaisha ama haiishi? Jibu lake itaisha. Wewe sema, ukiona nyingi ni bilioni, kimaoni yako bilioni haiishi, sema nipeni umri wa bilioni, utapewa. Lakini utahesabu mpaka bilioni itafika, na ikifika utakufa. Alipoonekaniwa yatatizika, hataji hisabu, akaambiwa basi usipate tabu, mchukue huyo punda wako, mhisabu manyoya yake, mhisabu manyoya yake, kisha ukishapata idadi, oh, huyu punda ana manyoya 100. Sasa sema wataka kila unyoya uwe kwa miaka mingapi? Mimi nataka kila unyoya uwe kwa miaka 70. Ewallah, ikiisha miaka 70 twaunyofoa, kwa hesabu 70 zingine twanyofoa, 70 zingine twanyofoa, alafu mwisho wake itaisha ama haiishi? Itaisha. Ukiona 70 kidogo, sema kila unyoya kwa miaka 1000. Hakuna namna, hakuna namna. Mwisho mtu lazima atakwenda mbele za haki, atakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima. Hakuna namna ya mtu kulikwepa hilo jambo. Sasa inapokuwa lazima mtu atakwenda mbele za haki, sasa mtu hapa ndo ajiulize, mimi nikienda mbele za haki miaka 84 naweza kuifanyia ibada nikaabudu, ama nitakuwa kama kile kiswa kile? Yule bwana mmoja mwenyewe kazini kwake akapata leo, akajiambia, kwa lipi hili nilopata, hebu acha nikatembee mahali ambapo mimi sijawahi kufika. Akapiga mahesabu, kuna kisiwa fulani cha acha niende. Watu na pesa zao, akata tikiti ya ndege. Katika tembea tembea zake ndani mwa kile kisiwa, akapita makaburini, akaona kaburi limeandikwa, huyu mtu tuseme amezaliwa mwaka wa 2000, 2000, akafariki mwaka wa 2020, 2020, amefariki 2020, lakini muda alioishi ulikuwa miaka 2. Yule bwana akashtuka, akaisoma tena vizuri, amezaliwa mwaka wa 2000, akafa mwaka wa 2020. Hesabu yasema ameishi miaka mingapi? 20. Pale ameandika lakini ameishi miaka 2. Bwana akaona hapana, ngoja nirejelee tena. Akaisoma mara tatu vile vile, amezaliwa 2020, 2000, akafa 2020, Ameishi miaka 2. Akaona hichi ni kitendawili, jibu lake nitalipata kwa hawa wakazi wa hapa. Akamtafuta mmoja kumuuliza, bwana, hebu nielezee maana hapa ni nini? Kimimi naona huyu ameishi miaka 20. Yule akamwambia, wewe waona ameishi miaka 20 ile kuanzia alipozaliwa mpaka alipokufa, ama sio? Akamwambia sisi hapa kwetu hatuhesabiani hivyo. Mwahesabiana vipi? Akamwambia sisi hapa kwetu mtu kuanzia azaliwe mpaka afe twahesabu matendo mema aliyoyatenda. Huyu aliswali swala za miaka 2 twazikamata. Alitoa sadaka, ile sadaka yake ni kama ya mwezi mmoja, yaani miaka yote aliyoishi tukijumlisha jumlisha ni kama toa sadaka mwezi mmoja twaweka. Huyu alisoma Qur'ani kama muda wa miezi 3 hivi, ukijumlisha jumlisha yote itakuwa kama miezi 3 twaweka. Asema tukijumlisha jumlisha ndio tuangalia zinkuja ngapi. Huyu tumemkuta zinkuja 2, hapo ndo twasema maisha yake aliyoyaishi ni miaka 2. Hatuangalii miaka ya mtu kuzaliwa sisi, tuangalia miaka ya matendo mema, twajumlisha hiyo, kisha alafu ndio twasema ameishi muda gani. Huyu ameishi miaka 2, ingawa amezaliwa 2000 amekufa 2020, lakini ameishi 2. Yule bwana akamwambia yule mtu, sikiza, ikiwa mambo namna hiyo, sikiza, mimi lao nitakufa kwa hapa kwenu, sijarudi kwetu, basi andikeni katika kaburi langu kwamba nilikufa baada ya kuzaliwa immediately, pale pale, khalas, nilikufa, sikuwahi kuishi. Yule akamuuliza kwa nini? Ambia kwa sababu mkinihesabia hamtopata jambo jema hata la dakika 5. Hamtoweza kusema amezaliwa 2000 akafa 2020 aliishi dakika 5. Zangu hata dakika 5 mkizijumlisha hazitofika. Kwa hiyo ni bora tu mseme nilipozaliwa tu tayari mimi nilifanya nini? Nilikufa, kwa sababu sina mema ya kujumlishwa nikapata hata dakika 5, mimi sina. Sasa ikiwa wewe utajumlishiwa hakupatikaniwi kitu, kwa nini katika hizi siku 10 zitakazoanza leo usiku, kwa nini siku 10 hizi hautaki kuingia katika safari ya wanaoshindana kama alivyoingia safari hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini? Mtume ambaye ni wa peponi, kina Sayyiduna Abubakar na Umar ambao ni wa peponi, wao wawe walishindana. Mimi na wewe ambao guu nje guu ndani hatujielewi, tulale. Kwa nini sisi tulale? Huu uliofika ndio wakati wa vijana kuja kwenye tarawehe. Sasa ndio wakati huu. Wewe ukienda kwenye mpira football, sisi hatuangalii football ball position. Ball position kaeni nayo, chenga nyingi kaeni nazo, sijui mmepata kona ngapi? Haya, kona 10 mmepiga ninyi, wale hawakupata hata moja. Penalti ngapi? 7 mlipata. Sisi tuangalia aliyeshinda nani? Huyo tu. Nyinyi bebeni kila kitu, alafu mmebeba bao 2. Zimewasaidia nini zile? Oh, lakini ball position, ball position gani mmefungwa? Oh, lakini tuliwatia makanzu mengi. Kisha baada ya yote ikawa vipi? Sisi tuangalia mabao, hata kama ball position ni yao, sijui kitu gani ni chao, kila kitu ni wao, lakini wenye mabao mengi ni nyinyi. Nyinyi ndio washindi. Waacheni wawalete, wawalete, wawalete. Sisi tunataka ushindi. Nenda kawaangalie wanaoshindana na farasi. Umwone ule aliyoko mbele ameiona laini ile pale ya kushinda, kisha uangalie, je, humtuliza ule farasi wake akaanza kutembea polepole kwamba sasa laini ile pale tutashinda sasa hivi, ama ndio huongeza mwendo ashinde? Hufanya nini yule mtu? Huongeza mwendo. Yule farasi ndio husukumwa kisawasawa, kwa sababu hapa tulipofika ndio mahali pa kuonyesha. Ikiwa zile round za nyuma ulicheza, hakuna neno, cheza, lakini hapa tulipofika machezo hakuna. Wamepokewa wanazuoni wakisema al-ibratu bikamali nihayati la binafsi albidayat, mazingatio Huangaliwa kule mwisho. Sisi tuzingatia mwisho, ulikukamilisha vipi mwisho? Hatuangalii ulikupunguza vipi mwanzo. Hatuangalii mwanzo kama ulipunguza, sisi tuangalia mwisho ulikamilisha vipi. Na ndio maana tumwambia yoyote ambaye alikuwa bado hana nishati ya kuswali tarawih, kuamka tahajjud ama kufanya nini, yoyote ambaye alikuwa nishati hana, hivi sasa na ajipe kilazima. Hivi sasa nishati itafute kilazima. Lengo lako ni moja tu, watafuta Lailatul Qadri. Lailatul Qadri haitafutwi mchana, ni usiku huo. Ina maana kujipinda kwako hivi sasa kuwe zaidi usiku kuliko ilivyo mchana. Umelala siku ngapi? Hebu tuambie ukweli, umelala siku ngapi? Hii Ramadhani tangu ianze, mche Mola wako, umewahi ngaa mara moja kuamka ukashika udhu ukaswali tu rakaa mbili, ukuswali saa mbili tu. Pale uliposhikwa na mkojo ukaamka kwenda kubaua, ulirudi ukashika udhu ukaswali, hukuwahi. Basi hata hizi siku 10 pia, siku 10 huwezi. Lau mtu angelijua atakayoyapata ndani ya hizi siku 10, wallahi hata mwezi angelifanya. Watu hufanya mazoezi, yuarauka alfajiri mbio, yupanda milima na kushuka. Ukimuuliza, wewe una miezi mitatu wafanya mazoezi tu, kunani? Atakwambia najiandaa na mashindano yatakayofanyika sijui nchi gani huko nje, ili nipate kushinda medali ya dhahabu, halafu nitapata na mamilioni kadhaa. Mimi naamini nikipata hizo mimi ndio mtu wa kwanza, umaskini nishaupiga tiki. Huyo mtu kila alfajiri baridi na makoti yake, yuko kwenye mbio tu, apanda milima na kushuka, aitafuta dhahabu na pesa au kimbia umaskini. Mwenyezi Mungu hakutupa mwezi, achilia mitatu, hata mwezi hakutupa, ametupa siku 10. Siku 10 zenyewe ni baina baina, zaweza zikawa 10 na zaweza zikawa 9, ikiwa tutaona mwezi 29, ya 30 itapotea. Siku 9 hizo, wallahi kuna watu katika sisi hawaziwezi hata kwa kamba, hawaziwezi. Mfunge cheni umvute atoke. Mtu atatoka toka huko kulala masjid na shuka lake na daku lake ili amke tahajjud, alafu kimwamsha yukasirika, yateta kabisa. Sio mshindi. Sasa umekuja kufanya nini hapa wewe? Singebakia nyumbani. Wewe ungelala kule kama hamu yako mkulala, uache kitanda chako kizuri, godoro lako zuri, uje msikitini, kisha ukiamshwa ukasirike. Sasa umekuja kufanya nini? Ni kuonyesha kwamba watu hawaziwezi hizi siku 9 kabisa, hawaziwezi. Na kwa bahati mbaya, kuanzia Ramadhani ya mwaka jana mpaka Ramadhani hii ya mwaka huu bado tuko kwenye mitihani. Mwaka jana misikiti ilikuwa imefungwa, hakukuwa na hata swala za faradhi, wacha za sunna hizo za tahajjud na tarawehe. Faradhi zilikuwa ni mshike mshike. Wale ambao walikuwa wakiingia msikitini ilikuwa ni mpaka mfunge milango yote, kimya kimya, hakuna maneno, watu waingie kwa milango ya nyuma wajiibe, mkionekana ni hatia. Misikiti mingi watu walikuwa wakiingia kwa mlango wa nyuma, lakini watu wachache. Tarawehe usiku zilikufa, hakuna mtu ambaye aliswali tarawehe nyumbani kwake, ila wachache sana, watu wanaoishi kifamilia ndio ambao wenyewe walikuwa wakiamshana familia. Haya jamanini, tuswali tarawehe saa 3, tutaanza tarawehe kabla baada ya kufuturu. Wale wachache. Wengi katika sisi Ramadhani ya mwaka jana tarawehe hatukuswali, itakuwa tahajjud. Tarawehe mwanzo wa usiku pale baada ya kufuturu saa 3 huku kwetu, ingawa kuna baadhi ya sehemu tarawih swali saa 5 za usiku, saa 6 ndio watu waswali tarawih. Huku kwetu mwanzo wa usiku watu hawakuswali. Utaniambia wewe, mtu ambaye hakuamka saa 3, yeye alishindwa kuswali saa 3, ataweza kuswali saa 8 za usiku? Utaniambia maneno hayo? Tutakupiga tu. Wala usiseme ustadhi, lakini hapana bwana, ulishindwa saa 3, saa 8 ndio kabisa huwezi kuweza kuamka kufanya ibada. Mwaka huu kuna nafuu. Nafuu yenyewe ni kwamba tumeweza kuswali swala za faradhi, tarawehi tuiswali mbio mbio, nyuradi tumepunguza, zingine tumezibadilisha, tukaweka zingine Kwanza imamu atakuwa si peke yako kwamba ukionekana nje ni hatia, hata imamu atakaniwa ndani, akitoka kwamba amejipanga, nikiwaona mimi mbio zangu zitanitetea. Na wewe ukitoka kwamba umejiamini, nikiwaona basi tena rabbi rabbi nafsi, lakini nikishikwa nitakwenda nini tena, atasumbuliwa. Lakini asilimia kubwa hatutoweza kutoka, asilimia kubwa hatutoweza kuswali tahajjud misikitini. Ina maana mwaka huu asilimia kubwa ni kila mtu afanye ibada nyumbani kuliko kuja kufanya msikitini. Tahajjud saa 8. Wakati mwingine huo uko nyumbani umepumzika, labda ukasikia maiki zimeanza, sababu sengine watu spika sio, ukajua oh, kuswaliwa, ukasema ni siku 10 tu bwana, mimi nainuka, ukajipinda ukatoka. Hutosikia hivi sasa, kwa sababu hata watakaojiiba wakijiiba, kuna wale wanaolala msikitini, sio, wataamka wataswali, hawataweza kuwasha maiki. Mtu ataogopa kwamba nikiwasha nitaita watu hivi na hivi, yani haitokuwa salama kama siku za kawaida. Ina maana wewe ni ujipindie kule kule nyumbani, ni ushindane na wenzako kule kule nyumbani. Kitanda kile pale kimetandikwa vizuri, mke wako yule pale, watoto hawa hapa, utaweza kuamka ujipinde katika ibada? Lailatul Qadri haitafuti kwa tahajjud peke yake, yatafutwa katika kila jambo la kheri, lakini uwe wafanye usiku. Jipangie katika usiku wako. Tulikuwa tukizungumza juzi katika idhaa, panga katika usiku wako, mimi safari hii Ramadhani ni kitu gani nitatofautisha na zile za nyuma? Hizi siku 10 za mwaka huu nitazitofautisha vipi na za mwaka jana? Chukua kalamu, andika usiku wa leo, usiku huu leo wa kwanza tayari nitasoma juzu moja, nitalala jisali moja, nitaleta tasbihi kiasi fulani, nitafanya hivi mpaka alfajiri. Qur'ani imetuambia salamun hiya hatta matla'il fajri. Haina maana usipitiwe na usingizi hata kidogo. Pata usingizi ule wa kuchangamsha mwili, lakini utumie usiku mwingi katika kufanya ibada kama Qur'ani ilivyosema, qumil laila illa qalila. Usiku mwingi simama, kichache lala. Lala kidogo. Sehemu kubwa hiyo afanya ibada. Hizi ni siku 9 ama 10, ndugu zangu, hazizidi. Hizi siku 10 kuna ambao watapata thawabu na wataandikiwa mema ya miaka 84, na kuna ambao wataandikiwa hasara za miaka 84. Siku 10 tu zitatofautisha wazuri na wabaya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na uwezo wa kututajia katika hizi siku 10 ile haswa haswa ni ipi, lakini watu wote wangelala wakasubiri hiyo moja, ikaachwa kama mtihani. Mtume akatwambia itegemeeni Lailatul Qadri Ramadhani yote, lakini katika kumi la mwisho yatarajiwa zaidi, lakini katika zile za witri yatarajiwa zaidi. Ramadhani yote Lailatul Qadri yaweza kuwa kuanzia Ramadhani mosi, lakini itarajiwapo zaidi ni kumi la mwisho, na katika kumi la mwisho itarajiwapo zaidi ni katika witri 21, ambayo 21 ni usiku wa leo tayari, 21, 3, 5, 7 hivyo mpaka 9. Hizo zatarajiwa zaidi, lakini haina maana 20 haipatikani, 22 haipatikani, 24 haipatikani. Mtu akikwambia pale ukichimba natarajia zaidi utapata dhahabu kuliko hapa, ankwambia kwamba hapa hakuna, ama hapa iko lakini matumaini si makubwa kama kule, kwamba hapa pia iko lakini kule kuna matumaini makubwa, ila hata hapo hizo ukachimba ukaipata. Ndio Lailatul Qadri katika zile witri ina matumaini zaidi, lakini hata isokuwa witri nao matumaini. Na ndio maana Mtume hakuzitegesha 21, 23 za witri. Mtume alikijifunga kumi lote la mwisho lote. Hii kuanzia leo tulitakikaniwa sisi kuanzia leo tarawehe tuswali msikiti mzima. Tulitakaniwa kuanzia leo sisi Qur'ani kila mmoja ameishika, kila mmoja ana tasbihi, wavuta tasbihi hata kama mtu yakuona kama wewe ajionyesha tangala yeye.
Lakini mwenyewe unajua mimi sina nini, wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kuna wakati wa kutaja Mungu, kusoma Qur'ani, kutolewa sadaka, kuswaliwa sunna, kuamka usiku, tarawehe watu kujaa, ni kuanzia hivi hapa tulipo. Lakini kwa kuwa sisi huwa twaona umuhimu wa kuanza, hatuoni umuhimu wa kufanya nini, wa kumaliza. Basi kadri tunapokwenda mwisho, wanaoswali tarawehe ni kidogo zaidi. Kadri tunapokwenda mwisho, wanaoswali ni wazee zaidi. Huoni kijana na huoni watu wengi, waona watu wachache, tena watu wazima. Vijana wa wapi? Washachoka. Wakati kwenye kumaliza ndio hakuna kuchoka, kwenye kumaliza ndio wakaza mshipi, hapo ndio penye kupewa watu zawadi. Ndio Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo, alikuwa na uwezo ya Lailatul Qadri mwanzo wa Ramadhani katikati, lakini akaiweka mwisho ili wale ambao sio wachoke wende zao, wabakie wale ambao ndio. Ndugu zangu, ikiwa kumi la kwanza mtu alikuwa na matata matata, kumi la pili ambalo leo twalikamilisha mtu alikuwa na matata matata, kuanzia leo magharibi matata ondosha, ndugu yangu, ondosha matata, swali tarawih. Hamna hamna, ukipata tarawih kila siku, basi ikiwa ni Lailatul Qadri angalau una tarawih wewe za miaka 84 ni haba. Ukiswali na witri zake angalau una witri za miaka 84 ni haba. Ukijizoesha kusoma Qur'an katika hizi usiku zote, wewe umefaulu. Siku 10 mtu asikubali kushindwa nazo. Kama ambavyo tupenda kushindana, basi katika mambo ya kheri tutakaniwa tushindane zaidi. Na kama kuna wakati wa kushindana ni sasa. Wewe unishinde mimi na mimi nikimbilie kukushinda wewe. Kila mmoja shindana na mwenzake. Nyumbani kule, wale wake ambao wako kwenye hedhi wasikae tu. Mtu akasema sasa napata ada yangu mimi, sasa itakuwa vipi? Katika hedhi umekatazwa kufunga na kuswali tu. Kufunga usifunge, kuswali usiswali, na Qur'ani pia usisome kwa kukusudia Qur'ani. Lakini alobakia fanya, weka mswala wako, keti na tasbihi yako, leta istighfari, mhimidi Mwenyezi Mungu, sema alhamdulillah, Allahu akbar. Ukusikia ile hadithi Mtume alisema nini? Mtume alisema kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahmani. Kuna vilma viwili kwenye ulimi vyepesi kuvisema, havisumbui, lakini kwenye mizani ungejua ule uzito vitakavyoongeza, na pia kwa Mwenyezi Mungu ungejua Mungu anavyovipenda, wewe ungevisema kwa sababu havisumbui. Vilma gani? Tunasema subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Tasumbua nini? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kwenye ulimi ni vyepesi, kwenye mizani vyaongeza uzito, na Mwenyezi Mungu avipenda. Mwanamke akae atandike mswala wake, alete hizi tasbih, Allahu akbar, alimradi asikae akasema mimi niko kwenye hedhi, sasa itakuwaje? Mimi Lailatul Qadr sina la kufanya. Ya kufanya unayo, ni kuswali tu ndio usiswali. Kama ni mchana usifunge, na Qur'ani usisome. Kwani hivi Muislamu mema yake ni hayo tu? Hivi Muislamu tendo jema swala tu, hakuna tendo jema la aina nyingine yoyote? Matendo mema aina nyingi, matendo mema sampuli nyingi. Sisi ambao tuko throughout hatuna wasiwasi, fanya kila sampuli ya ibada, usilemee kwenye ibada moja. Katika kila usiku swali, soma Qur'ani, lete istighfari, vuta tasbihi, fanya kila jambo katika kila usiku. Kila usiku wako uwe umebeba kila kitu, kila usiku umebeba kila kitu. Usingizi utalala, utalala mpaka usahau kaburini. Tena basi ikiwa utakwenda kulala, kwa sababu kuna na kutolala, ikiwa utalala basi, ikiwa utalala, utalala usingizi mrefu. Hivi sasa hizi siku 10 hauwezi jua, labda ndio mwaka wako wa mwisho. Tutakapomaliza Ramadhani tutakuzika, Nenda nazo, jiambie kuanzia Ramadhani nimelala ianze. Mimi saa 3 saa 4 huwa niko safari. Kuanzia usiku wa leo mimi safari yangu itakuwa ya kukatakata. Nalala jisali moja kwa ajili ya kuupa mwili nguvu, kisha naamka ibada mpaka alfajiri. Waona kisali alfajiri, halafu nikaketi mpaka jua likachomoza, nitapiga usingizi mpaka saa 5. Nitalala mpaka saa 5. Ona naenda kazini, nitakwenda kazini. Nikitoka kazini nitatafuta muda nitalala. Lakini mimi hizi siku 10 wacha nivuruge programu zangu, wacha nitembee barabarani nasinzia, wacha nikiketi kwenye gari mara nimeanza kusinzia, lakini sikubali zinipite eti kisingizio na rokia kazi, eti kisingizio sijui mimi na mashughuli mengi nachoka sana. Sikubali kutoa hizi sababu baridi baridi. Shekhe letu Mwenyezi Mungu amrehemu, Al-Allama Said Muhammad bin Sharif Said al-Bir alikuwa akisema kuchoka mawazo, alikuwa akituambia wewe ukiwaza ukajiambia mimi nimechoka, basi huwezi hata kushika kikombe, wewe umechoka wewe. Lakini ukijiambia sijachoka lolote, naweza kufanya, utajiona una nguvu na utafanya. Kisha akipiga mfano akisema, mtu tukadirie, mtu ametoka safari, ana mwezi mzima yuko safarini, hapumziki. Alipoingia nyumbani kwake ametoka safari ya mwezi taabani, akamwambia mkewe, mimi nazima simu hapa, shaoga chakula kila kitu, nalala, sitaki kuamshwa. Si mtu upanga sheria, si ndio katiba, kwa namna alivyochoka, sitaki kuamshwa hata akaja nani, mimi niko taabani, nalala mpaka nitakapoamka mwenyewe. Asema huyu mtu kwa hali hii, mali zote hayo. Kwa mfano alikuwa kitandani, simu ikaita, akiangalia ni mtu ambaye alikuwa amemwahidi atampa milioni 1. Akashikilia simu kwa yule bwana akamwambia, sasa uko wapi? Mimi niko nyumbani. Ile milioni iko tayari, fanya bidii baada ya nusu saa uwe hapa. Sasa swali laje, atalala ama huyu mtu hajachoka atatoka aende anchoka huyu mtu hapo? Tajibu nini? Amechoka kweli huyo? Ama atapata nguvu ya ajabu ya kumfikisha kwenye milioni na kurudi. Atamwambia yule mtu, bwana mimi bwana nimechoka, angalia, tuache tuache. Kweli? Hakuna. Bila shaka atapata nguvu, atatoka na hatosikia uchovu wowote, kwa sababu kuchoka ni mawazo. Ukiamua mimi nina usingizi, saa 6 sasa hivi nikilala sasa hivi nitamka alfajiri. Wallahi tena alfajiri leo nishaikosa bana. Mimi sasa saa 6 mimi bwana nitamka saa 3. Alfajiri utaikosa bila mushkili, kwa sababu ndivyo ulivyojiambia. Lakini ukijiambia nalala saa 9, lakini saa 10:30 nitakuwa macho, nitakuwa msikitini, nitakuwa nimelala, kisha nitapanga muda mwingine nitalala. Utalala saa 9 mpaka 10:30 na utaamka na utakwenda msikitini, kwa sababu wewe wakijua kile unachokiendea. Yule mwenye milioni amejua umuhimu wa milioni, machofu yote akaweka kando. Na wewe ungejua umuhimu wa pepo, basi wallahi hutosingizia kazi. Hizi siku 10 zote utaziamka, utafanya ibada. Ndugu zangu, darsa yetu ya leo ya kuamini ghaib tuliiweka pause kidogo kwa sababu ya kukumbushana katika hili jambo. Kukumbushana katika hili jambo kwa sababu sisi twapendana. Sisi tunataka kila mmoja katika sisi awe katika waja wa peponi. Wewe ukimwabudu Mwenyezi Mungu ukaingia peponi, ndio raha ya kila shekhe, ndio raha ya kila imamu. Darsa zote zinazotolewa ni kwa sababu wale mashekhe wataka umma unyooke, sote tuwe katika watu wa wapi? Wa peponi. Na ndio raha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu ndio kazi aliyokuja kuifanya. Basi tumependa tukumbushane katika jambo hili ambalo wakati wake ni sasa. Baada ya sasa litakuwa lishaanza, na huenda ikawa Lailatul Qadri ni usiku wa leo. Na pia tukimalizia tukumbushane nukta moja. Kuna watu bidii yao yote ni kutafuta dalili za Lailatul Qadr. Bidii yao yote ni umeona usiku wa leo, usiku wa leo baridi, mara mkulugua leo. Kisha kama leo wewe usitafute dalili, wewe simama siku.
Ukifanya amka kuanzia usiku wa leo mpaka tutakapomaliza Ramadhani. Hizo dalili ona usione Lailatul Qadr wewe umeafikiwa kuipata. Haiwezi kukukwepa katika hizi siku 10. Lakini ukiwa unatafuta dalili kisha ukishaiona utajiambia nini? Shaipata. Kwa hiyo siku ya leo utalala, achana na hizo dalili. Labda uliona kumbe sio, ilikuwa ni kitu kinachofanana, hata alfajiri zafanana. Kuna alfajrul kadhib na alfajrul sadiq. Ukiona ukiamka ile alfajiri ya urongo utaona ni alfajiri, kumbe sio, kuna ya ukweli. Sasa zikafanana, ukaona kupiga manyonyo leo, leo kulikuwa na hewa, si kulikuwa na hivi, kumbe sio. Ukaacha kufanya ibada ukafeli kabisa. Basi inshallah taala, ndugu zangu, tujipindeni katika ibada, tujitahidini katika kufanya ibada usiku. Sisi tuko wakati wa kufanya ibada usiku kuliko mchana. Tujipindeni katika kufanya ibada usiku. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuipate Lailatul Qadri na tuipate tukiwa tuko katika amali njema, na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe tutapata thawabu za hizo khairun min alfi shahri. Na Mwenyezi Mungu kwa tulizungumza tunufaishe sisi na wanufaishe na nyinyi na wote walioyasikiliza haya, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وعافنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على.